Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote unapotusikiliza na unapotufuatilia. Karibu sana katika kipindi chetu siku ya leo cha Saa ya Faraja katika Kristo. Na leo tuna kipindi kizuri sana ambacho kinazungumzia maombi yanayojibiwa. Na tunataka tuangalie maombi yanayojibiwa. Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu, au Mungu fulani na mwanadamu, au mwanadamu na Mungu fulani. Na tunajaribu kuangalia sasa kwamba ili maombi yajibiwe ni nini? Ili maombi yako yajibiwe, lazima ufungue kifungo cha uovu. Isaya sura ile ya 58 mstari wa 6 mpaka wa 8. Ukisoma katika neno hilo la Isaya sura ya 58 mstari ule wa 6, Isaya sura ya 58 mstari ule wa 6 mpaka wa 8, anasema kwamba je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itatangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa hiyo sasa kufungua vifungo vya uovu ndicho kitu watu walichokuwa wafahamu, ni kuachilia watu ambao umewashikilia moyoni mwako kwa muda mrefu. Kuachilia watu. Kama kuna mtu aliyekukosea, ukifunga na kama hujasamehe, hayo maombi yako yanakuwa hayajibiwi. Fungua huyo mtu, mtoe moyoni, muachilie na kumsamehe. Kitu chochote kinachokuchukiza hakikisha unakiachilia na unakitoa kwenye moyo wako. Hakikisha ukai na kinyongo, unaachilia. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 11 kwenye ule mstari wa 24 na 25, anasema nanyi mkiwa katika kusali achilieni, ili na Baba yenu wa mbinguni awachilie na nyinyi. Lakini nyinyi kama msipoachilia, na Baba yenu wa mbinguni hata waachilia. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 kinasema kwamba msiposamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo ili maombi yako yajibiwe, utaanza kwanza kuachilia watu. Wafungue watu, watoe kwenye moyo wako. Mweke Mungu moyoni, sio watu. Kwa hiyo kufungua vifungo vya uovu na kuzilegeza kamba za nira. Ukisoma Mathayo 6:14 ni hiyo, ni kusamehe na kuwaondoa watu kabisa moyoni. Usipowasamehe watu makosa yao, Baba yako wa mbinguni hata kusamehe wewe makosa yako. Na kama asipokusamehe, basi maombi hayo hayatajibiwa, kwa kuwa maombi ya asiye haki ni kelele tu masikioni pa Bwana. Lakini jambo la pili, maombi yanayojibiwa, lazima utambue nafasi ya Mungu. Ni lazima utambue nafasi ya Mungu wewe muombaji. Kwa hiyo Mungu kwanza anapenda watu wanyenyekee mbele zake. Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 9 inasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Bwana awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye ni Mungu anayejishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hiyo sasa lazima maombi yoyote yajibiwe, lazima pia watu wawe wanyenyekevu, wajue kabisa Mungu ni Mungu, ni mfalme, ni Mungu aliye juu ya mambo yote, ni mfalme mkuu, ni simba wa kabila la Yuda, ni Mungu ambaye hana mwanzo, hana mwisho, ni Mungu ambaye ni niko ambaye niko. Na tunapoenda mbele zake lazima kwanza sasa tuanze na unyenyekevu, na tukishaanza kuwa wanyenyekevu na kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, chini ya uweza wa nguvu zake, tukiomba zile haja zetu tutatendewa. Isaya sura ile 66 mstari wa 2 mpaka wa 6, maana mkono wa Mungu ndio uliofanya hayo yote, na vitu hivi vyote vimefanywa na Bwana. Mtu huyu ndiye nitakayemtazama, mtu mnyonge.
Mwenye moyo uliovunjika asikiapo neno anatetemeka. Yaani ukitaka Mungu akujibu maombi yako kabisa, jishushe, jinyenyekeze, kubali kupungua, kubali kuvunjika. Sawa na Isaya 66 mstari wa 2 mpaka wa 6. Mungu anapenda mtu mnyenyekevu, mtu anayejishusha. Anaposikia neno la Mungu, anatetemeka, anaogopa. Ndiyo maombi hayo yatajibiwa haraka sana. Na ukisoma Galatia sura ya 5 mstari wa 16 na wa 17, Yakobo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14. Ili maombi yako yajibiwe ni lazima pia uondoe vifungo ndani yako, vivunjike. Vivunjike kama vile wivu, uchungu, ugomvi. Ukisoma maneno hayo utaona lazima uwe na tunda la Roho, upendo. Upendo, subira, utu wema, utii, uvumilivu. Lazima ujiweke vizuri mbele za Bwana, ndio maombi yako yatajibiwa. Kwa hiyo kama una uchungu, kama una ugomvi, kama una hasira, hivyo vyote vinaweza vikasababisha sasa maombi yako yasijibiwe, na ndio maana tunakufundisha ujishushe. Kwa hiyo jambo lingine ambalo linasababisha maombi ya mtu yajibiwe pia ni kufanya matendo ya huruma, kama kuwagusa wajane, kuwagusa yatima. Tumeona katika Isaya 58 inaeleza kuanzia mstari ule wa 6, inaeleza wazi kwamba dini pia saumu Mungu aliyoichagua, yani kufunga aliko kuchagua pia ni kuwachukua maskini nyumbani ukala nao. Umuonapo mtu mwenye shida ukamkunjulia mkono wako ukampa chochote kitu ambacho unacho, Mungu atakwenda kubariki na atajibu sana. Na niwaambieni, Mungu anajibu sana matendo hayo kuliko hata hii ya kusali. Watu wanasali sana lakini hawataki kufanya. Mungu anasema kwamba tuwe watendaji wa neno, sio wasikiaji. Umesikia jinsi ukimgusa mjane, mjane ni mke wa Mungu, yatima baba yake ni Mungu, maskini ukiwagusa kuna kitu Mungu atakifanya. Na nikutie moyo, kuna siri kubwa sana katika kugusa watu wenye uhitaji, kufanya vitendo vya matendo ya huruma kwa wagonjwa, kwa walio magerezani. Ukifanya matendo ya huruma namna hiyo, maombi yako yatajibiwa. Lakini jambo lingine linasababisha mtu ajibiwe katika maombi yake pia, tuwe watu wa kushukuru. Tusisali tu na kuomba, tuwe na pia na kushukuru. Wafilipi 4:6, yani tusali, tuombe, lakini pia tushukuru. Kwa kila maombi unaofanya, kila ombi unaloomba, kule mwisho funga na kushukuru, funga na kushukuru, funga na kushukuru. Na unapofanya kushukuru hivyo, Mungu ataona haja ya moyo wako. Anasema na haja za moyo wenu zitajulikana na Bwana. Kwa naamini umejifunza kitu ambacho pia kitakuvusha mahali. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0759 044 115 au 0676 23 78 16. Kama unataka kuchangia kipindi hiki ili kiendelee kuwa hewani au kiwafikie watu wengi kote ulimwenguni, unaweza kushiriki kutuma sadaka yako kupitia namba hiyo, kwani vipindi hivi vinalipiwa ili viweze kufikia watu wengi na watu wengi waweze kufunguka. Mungu akubariki sana kwa kutusikiliza na kutufuatilia mahali popote ulipo ulimwenguni. Amen.